Ni wanafunzi wa Madrasa Nuraia Ruvuma iliyopo katika msikiti wa Takwa uliopo kata ya Ruvuma Manispaa Songea mkoani Ruvuma, ambapo leo limefanyika kongamano la harambee ya uchangiaji ujenzi wa matundu ya vyoo pamoja na ujenzi wa nyumba ya mwalimu wa madrasa hiyo. Akisoma risala kwa mgeni rasmi ambaye ni mstahiki meya wa Manispaa Songea aliyemwakilisha mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro, ambapo madrasa hiyo inakumbwa na changamoto ya uhaba wa matundu ya vyoo. Pia madrasa hiyo ina mpango wa kujenga nyumba ya mwalimu.
Risala yenyewe ni imfikie mgeni rasmi Mheshimiwa mbunge. Katika madrasa hii tuna changamoto nyingi, na hapa leo tutazitaja chache tu kama ifuatavyo. Moja ni matundu ya choo chetu ni mawili tu, jambo ambalo linaleta shida kwenye watoto kutokana na kuweka foleni kuwa kubwa wakati wanapoenda sehemu za kukidhia haja. Mbili, wanafunzi tulionao katika madarasa nyingi na wanafunzi pamoja na hao wa madrasa Nurania ni wanafunzi wa shule za msingi. Hivyo basi, kutokana na utaratibu wa serikali yetu kutolipa umuhimu, imeweka utaratibu wa wanafunzi shuleni kurudi saa 12 jioni, kitu ambacho kinapelekea wanafunzi kutohudhuria masomo ya dini kutokana na muda kubana. Tunaiomba serikali yetu pendwa kuweka na kuratibu muda mzuri wa watoto kurudi shuleni ili waweze kuhudhuria masomo ya dini. Ndugu mgeni rasmi, madrasa yetu hii ina tatizo au changamoto ya nyumba ya kulala shekhe wa madrasa, kwa namna ambayo tunalazimika kuwapangia au kumpangia shekhe huko mitaani. Hivyo basi tunaomba msaada wa kujengwa au wa kujengewa nyumba ya shekhe.
Rajabu Songambele, yeye ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Ruvuma, amempongeza mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro kwa kutambua umuhimu wa kuwasaidia watoto ambao wanapata elimu ya dini katika Madrasa Nuraia Ruvuma.
Jina langu naitwa Rajab Mustafa Songambele, mimi ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Ruvuma. Alhamdulillah rabbil alamin, tuko hapa leo katika kata hii ya Ruvuma, manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma kwa zoezi moja. Zoezi hili la leo ni kongamano ya harambee, uchangishaji wa ujenzi wa nyumba ya mwalimu madrasa sambamba na matundu ya vyoo kwa ajili ya watoto wetu. Mimi niseme lillahi alhamd. Kwanza nianze kwa kumshukuru mlezi Sheikh Mzaria wa jumuiya hii au madrasa hii kwa kutambua usahihi wa ilmu ya dini na malezi. Kwa kulitambua hili, pia ni pongeze Mheshimiwa mbunge Damas Ndumbaro kwa kuitikia wito huu baada ya kumtuma mstahiki meya aje kumwakilisha katika zoezi hili. Zoezi letu la leo alhamdulillah limekwenda vizuri.
Fil jabali wal ilmu fil kibari kanakshi fil mai, kwamba elimu ukisoma na utoto udogo, yani bado mchanga, ukawa umeitumikia kuisoma elimu, ni sawa na mtu ambaye anaandika katika jiwe. Utakapoandika katika jiwe, ile alama huwa haiondoki haraka, ni yenye kubakia. Lakini akasema huyu msemaji kwamba ukisoma elimu na utu uzima ni sawa na mtu anayeandika katika maji. Nadhani vile unavyomaliza kuandika kimeshafutika ulichokiandika.
Baada ya kusikiliza risala kutoka kwa mwalimu wa Madrasa Nuraia Ruvuma Michael Mbano, ambaye ni mstahiki meya wa Manispaa Songea aliyemwakilisha mbunge wa jimbo la Songea mjini, ambapo amesema mbunge amechangia kiasi cha shilingi milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mwalimu wa madrasa hiyo.
Nimeona vipaji vya watoto hata kama nilikuwa sielewi, lakini naona namna gani Mnapandikiza neno la Mwenyezi Mungu kwenye vichwa vya watoto wetu. Jambo hili ni la kupongezwa. Kwa wanangu, endeleeni. Tunaamini vijana wetu ambao mnapitia katika malezi haya ndio mnaandaliwa kuwa viongozi wa taifa letu. Ni imani yangu kwamba kwa jinsi mnavyojibidisha kwenye masomo ya dini, lakini mnapokuwa kwenye shule zetu, nyinyi ndio mnaongoza darasani. Baada ya maneno haya ya utangulizi, nitamani niwasilishe salamu ambazo ndio zimenileta hapa za Mheshimiwa Mbunge Daktari Ndumbaro, ambaye ndio alialikwa kuwa mgeni rasmi kwenye zoezi hili la leo. Lakini ukweli tulikuwa naye hapa wiki hii. Juzi amepigiwa simu akihitajika kurejea Dar es Salaam na Dodoma. Amenituma mimi mtumishi nisiyostahili nije nimwakilishe kwenye tukio hili kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa atachangia kwa mchango wake wa awali kwenye zoezi haya ambayo mmemuomba shilingi milioni 2, atakuja kuzikabidhi nadhani kabla ya mwezi unaoanza kesho atakuja kuzikabidhi. Lakini na mstahiki meya atatoa 500,000 kwa ajili ya simenti pale kwenye vyoo vya watoto.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Lucy Mwalongo. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ya Toka Zamani TV.